Guys knows, before we come here, we played Confederation Cup group stage game and we did well. And I always said step by step. And we came to Tanzania SportPesa Super League Cup. And we're going to start from today preparation. But we are ready. We are current champion and we are ready. And I always said, and I always believe, I came one of the good team, one of the best team in is Africa. And then I work with this young man, my captain, full trust, trusting him. Connection with the players, my captain is fantastic. And we are ready for this tournament.
What kind of a game are you expecting from Mbao? How well do you know them? Have you studied them? Like,
Thing is, we didn't study yet about the other teams. Hopefully you guys, you can help me to find out. But sometimes it's good to, you don't know that teams, because this is back-to-back a lot of games. It's very, you got small days. You're going to play Wednesday, then you're going to play Friday. It's difficult, it's hard. And you have to concentrate your team to preparation, to how to win the games. That's it.
Okay, sisi kama Gor Mahia, wana Gor Mahia, tumefurahia kurudi hapa Tanzania kwa tournament ya SportPesa. Tunashukuru SportPesa kwa kupatia hii chance ingine. Tunajua timu za Tanzania na za Kenya zote zinakuja kutupa competition kama Gor Mahia, lakini sisi tuko ready na tuko tayari. Ndio itakuwa ngumu kwa kuwa wamejipanga na wameona matokeo ya SportPesa ambayo wanatupatia. Tumecheza na Everton, najua timu kama Simba, Yanga mnatamani pia. Itakuwa ngumu lakini kwetu pia sisi, lakini tuko tayari na tunangojea dakika 90 iamue.
Haukuwepo wewe na Joash katika mechi kule Cameroon. Wadhani itaathiri vipi mechi yenu kesho?
Okay, Gor Mahia iko na wachezaji wengi na iko na wachezaji wazuri, iko na scout wazuri, wanatafuta wachezaji wazuri. Mimi sikuwa Cameroon, Josh hakuwa, lakini wenye walikuwa wamecheza vyema na wametupatia ushindi. Walikuja tukawashukuru kwa ushindi, lakini coach ndiye anaamua vile atajipanga team, maybe tukiwa tusipokuwa, lakini tumekuwa tukipiga mazoezi. Tupewe chance hiyo, najua pia sisi tutajisukuma, tujiinue, turudi level yenye hao wengine walikuwa. Okay, I think it's not normal. Maybe we'll win thrice maybe, but we are going to fight for it. But I can't say we are going to win it again. It's a competition. Every team is ready for it. So we are just going to train. We have a new coach. I've told you it's our transition time. We are learning his tactics, his new tactics, and we are ready to learn from him and at least to help us to our team. Maybe if we win, it's okay, but we are going to compete with the other big teams here in East Africa. But we are another big team and we are ready for it.
Hii michuano na timu ambazo zinashiriki, Kenya ziko timu nne na Tanzania ziko timu nne. Ni timu ipi miongoni mwa hizi timu ambao unahisi labda kweli itakuwa tishio zaidi katika hii michuano msimu huu?
Okay, swali kaa hilo mimi siwezi jibu kwa kuwa kuna timu, nasema kuna timu za Tanzania nne, za Kenya nne. So hakuna timu inaweza sema imeshinda. Tunangojea dakika 90 iamue. Mimi siwezi sema naogopa timu fulani. Maybe naogopa Mbao, huwezi jua. So tungojee dakika 90, sisi tucheze mechi ya Mbao, tukishinda sawa, tunaendelea, tunangoja game next yenye tutacheza nayo. So siwezi sema tutakutana na Yanga ama tutakutana na Simba ama tutakutana na AFcleopards na bado maybe hao hata hawajashinda mechi yao. Kwa kuwa hujui matokeo, maybe kesho Simba itacheza je na AFcleopards ama Yanga itacheza je leo na Kariobangi. So sisi tunacheza mechi moja, tungojee nyingine.